Ni wakati mwingine karibu tena kuitizama Gossip Unlocked sehemu yoyote ambapo unaitizama sasa hivi, naamini unatupata vizuri moja kwa moja kutokea hapa Geodepress IP. Moja kati ya story ya kushangaza au jambo ambalo nafikiri watu wengi liliwa disappoint kwa kile ambacho alikifanya Madam Tanzania Sweetheart Wema Sepetu baada basi ya kuamua kuchukua maamuzi magumu ya kuwafukuza ndugu zake wa karibu pale ambapo ilionekana ni kama walikuja kwa ajili ya kusuluhisha ama kuweka amani kati yao binti Lulu Elizabeth Michael Lulu pamoja na Irene Uwoya nyumbani kwake pale, na kukatokea tafalani za hapa na pale. And niliona pia maoni ya kila mtu kwa sababu kila mtu aliweza kuzungumza kile ambacho yeye aliona ni bora kwa wakati huo. And tumekuwa tukijaribu kufuatilia pia kujua mwisho ama mwafaka wa jambo hilo, ni kitu gani ambacho kiliamuliwa sasa na madam mwenyewe Wema Sepetu, japokuwa sisi tuliona blaza kaka Martin Kadinda akijaribu kuweka usawa, ikawa kama ni ngumu hivi kwa ile ambayo ilikuwa ni surprise pale nyumbani kwa Wema Sepetu. Sasa tuko na majibu pia ni kitu gani ambacho kimenafanyika nyumbani kwa Wema baada ya kuona kile ambacho tulikitizama, na ni kwa nini basi wawili hawa walikwenda nyumbani kwake kwa ajili ya kuomba radhi au kutaka kupatana kama ambavyo walikuwa ni mabest friend zamani. Unajua hii ni crew ambayo imekuwa ikivutia vile ambavyo wanaonekana ni wanawake ambao wana majina makubwa hapa nchini, lakini wamekuwa pia na mchango mkubwa kwenye jamii kwa sababu wana sauti ambazo wakizungumza zikisikika sehemu, basi kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kubadilika. Sijui tunaelewana hapa au ukitizama hapo unaona the way ambavyo wamependezeana na mavazi yao ya Kinigeria. Unaona kuna Irene Uwoya, kuna Jacqueline Wolper, kuna Kajala mwenyewe ambaye ni muda mrefu tuliona walikuwa hawapatani yeye pamoja na Wema Sepetu, lakini kubwa zaidi ni kwamba uliona pia bifu kati ya Sepetu pamoja na Irene ile ambayo ilihusisha Range Rover na ndugu yetu Aristotle. So hiyo ikapelekea kuonekana kama amani haiwezi kupatikana leo wala kesho. Lakini leo ukitizama hapa unaona the way ambavyo wamependeza wakiwa na vazi zao hizi na wanawake wamekutana bwana na jambo lao au vipi? Sasa ni kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakitamani kufahamu, lakini kidogo kama imekuwa ni ngumu kujua ni kitu gani ambacho kinafanyika hapa ambacho kinaendelea. Fahamu kwanza kitu ambacho kinawakutanisha hawa kwa sasa hivi. Tumejulishwa pia kwa taarifa za awali kabisa za chini chini kwamba kuna reality show ambayo inaandaliwa, basi ndio wanahusika hawa watu. Reality show ni baadhi ya vitu kama ambavyo Michael viona, mfano wa video ambayo au show ambayo ilikuwa inaonyeshwa kupitia Netflix inajulikana kama Young African and Famous, ile iliyokuwa inaonyeshwa Netflix ya Diamond pamoja na Zari na mastaa wengine kwa mtindo ule. Kwa hiyo hawa pia wana reality show yao ambayo itakuwa inahusu maisha yao. Nafikiri ni reality show ambayo itapendwa sana kwa taarifa za kwanza ambazo tumepewa. Bado hatujajua inahusu nini na nini, japokuwa kwenye picha ambazo zimepostiwa kwa wote kwa peji ya Irene Uwoya ukipita na Wema Sepetu pia utaona wote wamesema ni family dinner, ni kama dinner fulani hivi ya jioni, lakini ndani yake pia mpaka watoto hawa wamekuwepo hapo. Unakuta unamzungumzia mtoto wa Kajala ambaye ni Paula, lakini bila kumsahau Krish mwenyewe ambaye ni mtoto wa Irene Uwoya, naye pia amehusishwa. Sasa the way ambavyo ametulia hapa kijana kwenye picha hii ni kama haelewi chochote ambacho kinaendelea, na nimeona pia baadhi ya maoni kutoka kwa wadau wanasema kijana haelewi kabisa, maskini wa Mungu, ni kitu gani ambacho anafanyishwa hapa, kozi wote ni wanawake na ni mama zake pia wengine wadogo hawa, lakini kwa mara kwanza anashangaa tu nini ambacho kinaendelea. Lakini naamini watu wengi tumevutiwa na tukio hili kwa namna ambavyo limeonekana. Wengi mlimisi kumuona Kajala akiwa pamoja na Wema Sepetu, lakini pia Irene Uwoya, bila kusahau Jacqueline Wolper mwenyewe, Aunty Ezekiel, bila kusahau Mama Kuki mwenyewe, japo Kuki hatumuoni hapa, lakini nafikiri hili ni vibe ambalo lilikuwa limemisiwa na watu wengi. And kwa sasa hivi team Wema, team Aunty, team Irene na bila kusahau team Jackie, wote nafikiri mko na furaha, na team Kajala pia, wote mtakuwa mnafurahia mnachokiona sasa hivi hapa kwa dada zetu hawa na mama zetu ambao tulimiss kuwaona.
wakiwa pamoja. Wengi tumewafahamu kupitia movies kibao na matukio mengine kibao ambayo yamefanya ukawafahamu mastaa hawa, lakini kwa sasa tayari wamecombine pamoja. Tuendelee kuombea ushikamano, na kama kuna reality show basi iweze kuja na tuweze kutizama makubwa ambayo yatakuwepo humo ndani. Naitwa Samba, endelea kuitizama Gossip Unlocked. Tutarudi hapa pia kwa kufahamisha mengine kibao. See you next time.